Kutukuzwa, wastahili kuhimidiwa, Mungu wa milele, El Shaddai, uliye utoshelevu wetu, mwenye kuyaweza yote, uliye njia, kweli na uzima, uliye fahari yetu, uliye wimbo wetu, uliye ushuhuda wetu. Jina lako Baba litukuzwe, kwa kuwa wewe mwenye kukumbuka, unapotukumbuka watutendea yaliyo ya kushangaza. Naye vikomesha vita hata mwisho wa nchi, wavunjavunja silaha za adui waovu, nawe wayathibitisha maagano yako hata milele. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Hii ni jioni nyingine uliyoifanya kuwa njema sana kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya kila msikilizaji aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno, na yeye anayeniandama kwa njia hii ya Nguvu Katika Neno kupitia njia nyinginezo zote. Baba, wewe mwenye kubariki, yabarikie maisha yake. Wewe mwenye kufungua, yafungue maisha yake. Wewe mwenye kuinua, muinue tena, e Bwana. Wewe utakayemvika kwa shuhuda zitakazompa kuletewa tofauti, mvike kwa shuhuda hizo kwa utukufu wa jina lako mwenyewe, katika jina la weza la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Huu ni wasaa wa pekee kupitia Nguvu Katika Neno ambao tumekuwa tukikutana kwa njia hii juma kwa juma katika kila siku ya Ijumaa kama hivi ilivyo, ili yale yote yaliyo thamani za wema wa Mungu yapate kuwa katika maisha yako. Nami sina shaka yoyote kabisa kwamba ndani ya saa moja lijalo maisha yako yatakuwa yamebarikiwa, yamejengwa, yamebadilishwa, yameinuliwa na kupewa yale yote yaliyo katika matumaini yako. Hivyo utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako, wataarifu habari ya Nguvu Katika Neno, kwani iko katika uwezo wako kupeleka habari ya yote yaliyo fumbo la rohoni katika maisha ya mtu aliaye, aliyejeruhiwa, mwenye machozi, mwenye huzuni, aliyekata tamaa, nao utakuwa umebadilisha maisha yake katika umilele wake wote. Naam, juma lililopita tumenena kuhusiana na Mungu kukomesha mapambano ambayo si ya kawaida. Na leo hii ombi lile litaendelea. E Bwana, komesha kila aina ya mapambano tata, mapambano yaliyo tatanishi. These are mysterious battles. Ni jambo la kawaida kwa maisha ya kila mwanadamu chini ya mbingu kukabiliana na mapambano ya jambo moja kwenda jambo jingine. Kuna mapambano ya kiuchumi, wengine wanapambania afya zao, wengine wanapambana na ufalme wa nguvu za giza, wengine wanapambana na wanadamu waovu wenye hila, wengine wana mapambano kimtandao, wengine wana mapambano ya pigo la ulimi na maneno yasiyofaa, wengine wana mapambano dhidi ya hatima zao, wengine wana mapambano juu ya huduma walizonazo, wengine wana mapambano ya nyumba za baba zao au tumbo la mama yake, wengine wana mapambano juu ya uzao wao wenyewe, watoto wao na watoto wa watoto wao. Na kwa sura hiyo maisha ya mwanadamu chini ya mbingu yanatazamiwa kwamba uwe ni mwanadamu uliye katika mapambano. Na kwa hivyo kuna mapambano na mapambano tata. Nami ni jukumu langu kukusaidia kukomesha mapambano tata kupitia jina la uweza la Yesu Kristo. Juma lililopita tumenena sehemu ya kwanza. Ambatana nami katika sehemu hii ya pili ninaposoma maandiko mawili kutoka katika kitabu kile cha Samuel wa kwanza sura ya 17 mistari Miwili mitatu kuanzia mstari ule wa 43. Maandiko yanasema, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata wewe ukanijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huko kwangu, nami nitawapa nyama ya mwili wako ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, uliyewatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima ijue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Yuko Mungu katika Israeli. Tazama mstari wa 43 unavyoanza. Yule Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Je, si jambo la kutosha kusema kwamba huyu Mfilisti alikuja akiwa tayari kwa mapambano ya vita? Mistari inayotangulia inanena jinsi ambavyo huyu Mfilisti alikuwa ana mavazi ya kijeshi, kuanzia mabamba miguuni mwake, dirii za chuma kifuani mwake, amevaa hiyo helmet kichwani pake, ana fumo la tofauti kabisa mkononi mwake, ana ngao mkononi mwake. Ingetosha kusema kwamba Mfilisti huyu alikuwa amejipanga kwa vita. Lakini cha kushangaza, Mfilisti huyu hakuwa anatazamia, naongelea Goliati hapa, hakuwa anategemea silaha za vita vyake. Alikuwa anategemea miungu wake, alikuwa anategemea hirizi zake, alikuwa anategemea tunguli zake. Maandiko anasema akamlaani Daudi kwa miungu yake. Wajua kinachonenwa hapo, alikuwa ananena manuizo kwamba Daudi, leo hii ndege wa angani watakula nyama ya mwili wako na wanyama mwituni watakula nyama ya mwili wako. Manuizo yale yanaponenwa yanatosha kumfanya mtu aliyekuja kwenye uwanja wa vita achanganyikiwe. Na ni kwa manuizo hayo yalidumu kuwatesa Israeli wote siku 40, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Akitoka ananena, hamtashinda vita hii, ninyi ni watumwa wetu, huyo mfalme wenu si lolote na Mungu wenu si lolote. Daudi kabla hajachanganyikiwa, Daudi kabla hajavikwa na roho ya hofu, kinywa chake kikafunguliwa, naye akaanza kujibu, unanijia kwa fumo na mkuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, na kwamba leo hii ndege wa angani hawatakula nyama ya mwili wangu, bali nyama ya mwili wako wewe. Hii ni vita iliyokuwa inapiganwa kwa namna ya utata. Ni vita unayoshinda kwanza katika ulimwengu wa roho, ndipo mdhihirisho wake uje katika damu na nyama. Tazama maandiko yanachokinena hapa, maandiko hayajakosea. Ananena Mungu atakuua leo na mimi nitakupiga na kisha nitakuondolea kichwa chako. Mimi nilidhani ingeandikwa vema kama ingesema leo nitakupiga na Mungu atakuua nami nitakuondolea kichwa chako. Lakini inashangaza kwamba anakuwa ameuawa tayari katika ulimwengu wa roho. Daudi anapompiga ili kumwondolea kichwa, ni jambo la kwenda kudhihirisha katika damu na nyama. Siku ile yale aliyoyanena Daudi yalitendeka vivyo hivyo, na manuizo ya Goliati yalifungiwa nje. Hii na iwe jioni ambayo Mungu wangu atakomesha kila aina ya mapambano tata katika maisha yako.
Tazama jinsi ambavyo Mungu anaiweka ajenda yake kwa maisha ya wote wanaomtumaini. Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 10, maandiko yananena, Mungu wa neema, Mungu wa neema yote atawaita kuingia katika utukufu wake. Ni utukufu wake wa milele katika Kristo. Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza. Hili ni andiko kati ya maandiko ambayo mara zote yananena utele katika moyo wangu. Atakutengeneza. Pili, atakuthibitisha. Tatu, atakutia nguvu. Haya ni maisha ambayo Mungu anayakusudia kwa kila mtu aliyepita katika mambo yaliyo magumu, mambo yaliyotatanishi, mambo yanayokuelemea, mambo ambayo kwa vyovyote vile hujui jinsi gani utoke katika hayo. Ikiwa maisha yako yameharibiwa kwa vyovyote, yeye ameahidi kuyatengeneza. Ikiwa maisha yako yamekuwa ya mtu aliye dhaifu, yeye atakutia nguvu. Ikiwa maisha yako yamekosa uwezo wa kuendelea mbele, yeye atayathibitisha. Na neno kuthibitishwa ni kule kuwa established, hauwezi kutikiswa tena na tena. Jioni hiyo leo, mbingu za mbingu na ziwe mbingu zitakazosikia kilio chako na kukujibu maombi yako, na ziwe mbingu zitakazosikia kilio chako na kujibu maombi yako. Ni kwa jinsi gani unatambua mapambano ambayo ni mapambano tatanishi? Ni kwa jinsi gani unayatambua mapambano yaliyo tatanishi? Mambo haya saba katika sehemu hii ya pili, na kisha nikueleze yanadhihirikaje. Kuna kuyaelewa na kuna kutambua mdhihirisho wake. Jinsi gani unatambua mapambano tatanishi? Jambo la kwanza ni mapambano ambayo huwa yanafukuza wasaidizi wa hatima yako. Ni katika kila wakati ambapo watu wanaobeba yaliyo mema, watu ambao wangekuwa msaada wako, watu ambao wangekuwa baraka kwako, watu ambao wanabeba hazina za mema kwako, watu hao wanafukuziliwa mbali, watu hao wanapigwa na majanga, watu hao wanauawa, watu hao wanageuzwa mioyo, wanakuchukia, watu hawa wanafarakana na wewe kwa sababu zisizokuwa sababu. Jua ya kwamba unayopambana nayo ni pambano tata. Mungu wangu ananituma kwako katika majira haya, majuma haya manne. Kila mkono wa Mfilisti, kila manuizo ya Goliati yafishwe kwa kazi ya msalaba katika jina la uweza la Yesu Kristo, yafishwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ni jambo tofauti kwa mtu kuwa na hekima ya kudumu kuzungukwa na wasaidizi wa hatima yako, na huku wakiona kwamba wanaleta tofauti na wanakuwa baraka kwako, na baraka wanayo kusupport kwayo inaleta tofauti kwako, kwa vizazi vyako na kwa jamii kwa mapana yake. Hakuna mtu yoyote ambaye anatamani adumu kuwa support yenye nguvu kwa mtu ambaye anadumu kuwa makwazo na anadumu kuwa mtu asiyejengeka kwa chochote. Hii ikwambie wakati wowote watu wa heshima na hadhi, watu wa thamani kubwa wanapoondoka katika maisha yako wakawa hawataki chochote cha mahusiano nawe, pambano lako ni tatanishi. Unahitaji Mungu akusaidie. Jambo la pili, unajuaje kwamba haya mapambano ni mapambano tatanishi?
Ni pale ambapo kuna kuwako na hali za mambo zinazochelewesha, zinazoangamiza au kuharibu kuinuliwa kwako na mdhihirisho wa utukufu wako. Kucheleweshwa, kuharibiwa kule kuinuliwa kwako na mdhihirisho wa utukufu wako. Maisha ya kila mwanadamu yamekusudiwa kuinuliwa kutoka utukufu kwenda utukufu. Ndiyo maana maisha yako yanaanzia tumboni mwa mama. Unazaliwa ukiwa huwezi kugusa chochote, kutembea wala kufanya chochote kingine zaidi ya kuhudumiwa kwa kila kitu. Ndani ya muda si mrefu watu wanatazamia uanze kukaa. Ndani ya muda si mrefu wanatazamia uanze kutambaa. Ndani ya muda si mrefu uanze kusimama. Ndani ya muda si mrefu uanze kutembea. Inapotokea maisha yakadumaa au yakakaa ndani ya muda mrefu kuliko ipasavyo, inaanza kuleta taabu. Sijasahau moja ya siku nilipokuwa na hudumia mkutano wa Injili, na uwanjani wameletwa watoto wawili mapacha, wana umri wa kati ya miaka 4 na 5 hivi, na mmoja anatembea anacheza huku na kule uwanjani, mwingine hatembei na hajawahi kutembea. Na katika saa ya maombezi jioni ile, huyu ambaye alikuwa hatembei ndiye aliyekuwa hofu ya wazazi wake, walikuwa wakimleta mkutanoni kila siku, na jioni ile alianza kutembea. Na mimi sikuwa najua tofauti ya watoto hawa wawili, nidhani ni watu tu wana mtoto na tatizo, lakini ni tatizo lililo dhahiri lenye kipimo kwamba wamezaliwa mapacha. Mwingine anaendelea na maisha yanayoendelea na mwingine maisha yake yamekwamia mahala, mpaka mkono wa Mungu ulipomgusa ukakomesha mkwamo ule. Na nena na maisha ya mtu ambaye yale yote ya kuinuliwa kwako huwa yanaharibiwa, yale yote ya kudhihirisha utukufu wa Mungu katika maisha yako huwa yanakwama na hayawezi kuendelea kwenda umbali wowote. Jua ya kwamba maisha yako yanapambana pambano tata. Maisha yako yapewe kuendelea mbele tena, maisha yako yapewe kudhihirisha utukufu wake tena, maisha yako yapewe shuhuda za yote ambayo Mungu anayakusudia katika maisha yako. Tatu, unaijuaje mapambano yaliyo tata? Ni pale ambapo mapambano haya huwa yamekataa kukata tamaa. Maana yake nini? Kukataa kukata tamaa humaanisha kwamba umekuwa ukishinda tena na tena mapambano haya, lakini yanajirudia tena na tena. Anayetakiwa kukata tamaa ni yule ambaye huwa hapati matokeo yanayotarajia. Ulitazamiwa uwe umezikwa siku nyingi, lakini bado unaishi kwa sababu yeye aliye mtetezi wako amekutetea. Lakini roho ile inayosema lazima azikwe haijakuacha tu, ni pambano lililokataa kukata tamaa. Ilikuwa ndoa yako iwe imesambaratika miaka mingi, lakini umevumilia na kupiga moyo konde. Hatimaye kinachoashiria ni kwamba kile kinachopiga dhoruba ya ndoa hii kimekataa kukata tamaa mpaka kifanikiwe kuona matokeo yake. Umekuwa ni aina ya mtu ambaye umevuka kiwango kimoja cha elimu kwenda kiwango kingine kwa ugumu, na ugumu unaosema hautaendelea zaidi ya hapa ulipofikia. Ugumu ule na nguvu hiyo imekataa kukata tamaa. Ni pambano lililo tatanishi. Hii ni jioni ambayo Mungu atakuvika wewe nguvu, atakuthibitisha hata ikawe ya kwamba kila kinachotamani ukate tamaa kikakate tamaa kwa ajili yako. Yakatishwe tamaa ya kukatishayo tamaa, yote kwa pamoja yakate tamaa yenyewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Unayatambuaje mapambano ambayo kwa hakika ni tatanishi? Jambo la nne ni pale ambapo kunatokea makabiliano ambayo yana ajenda ya kuharibu vipawa vyako, karama yako na uwezo ulio ndani yako. Kuna kitu ambacho Mungu huweka ndani ya kila mtu, ni hiyo tunayoita divine potential, uwezo wa kiungu unaowekwa ndani ya mtu, ili kwa uwezo huo yale yote yanayohusu hatima yako yapate kuthibitika katika maisha yako. Ni uwezo ambao kwa uwezo huo ndio unaomwezesha mtu mmoja kuyaweza masomo na mwingine kuwa hayawezi masomo. Ni kwa uwezo huo ndio uwezo unaomwezesha mwingine kuwa mtu anayeweza kuendelea mbele na mwingine akawa hawezi kuendelea mbele. Ni uwezo huo unaomwezesha mtu kuyaishi maisha ya mwenye hekima na mtu ambaye kwa mwingine hana hekima. Ikiwa ni pambano linalolenga kupiga huo uwezo ulio ndani yako, ni pambano lililotatanishi. Kuna sababu gani ya kuwa na vipawa ambavyo havikuzalii matunda yoyote? Kuna sababu gani kuwa na uwezo ambao hauwezi kutenda kazi mahala popote? Kuna sababu gani ya kuwa na karama zilizowekwa katika gereza la mwovu, nawe ukawa ni mtu ambaye huwezi kuleta tofauti yoyote? Hii na iwe jioni ambayo Mungu atarejesha yoyote yaliyojeruhiwa, yoyote yaliyouawa, yoyote yaliyoharibiwa, yoyote yaliyozuiliwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, unatambuaje mapambano haya tatanishi? Ni pale ambapo kuna kuwako na tabia zinazokuelemea. Hii ni tabia au mwenendo, namaanisha kuwako kwa the negative characters, tabia ambazo katika hizo zina kuondoa mahala pa mafungamano na utukufu wako. Kwa wengine ni tabia ya maneno ya uongo tu anayoyanena, inaku cut off kutoka mahala pa utukufu uliokusudiwa na Mungu. Kwa mwingine ni lazima awe mtu mwizi, mdokozi mdokozi, na hiyo inakutenga kabisa na yale yote ya utukufu yanayokungojea. Kwa mwingine lazima uwe aina ya mtu uliye mzinzi mwasherati, na inakufanya upuuzwe mahala ambapo viti vya enzi vilikuwa vinakusubiri. Kwa mwingine ni mtu ambaye ameelemewa na ulevi, ni mtu mlevi asiyeweza kujizuia kwa chochote kilicho kileo, na kwa sura hiyo dhamana za yale yaliyo ya utukufu zinakuepuka na watu hawawezi kukupatia hizo. Kwa nini? Kwa sababu una tabia ambazo kwa tabia hizo watu wa heshima na hadhi, watu wanaotaka kuleta tofauti katika ulimwengu huu hawawezi kufungamana na wewe, hawawezi kujihusisha na wewe. Na kwa hakika hutokea katika baadhi ya kesi, kuzimu huwa inawainukia watu, ufalme wa giza huwapiga watu na tabia hizi, ili watu hao wazikose hatima zao. Na kwa sura hiyo hatima ya maisha ya mtu huyu inakuwa imeparaganyika, sio kwa sababu nyingine yoyote, ila kwa sababu amevuviwa tabia inayomtenga kabisa na fungu la yale yanayobeba utukufu na fungu la yale ambayo yangepasa yamwinue. Leo hii roho ya akili njema iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, nawe upewe uwezo wa kutengwa na kila namna ya tabia inayotilia nguvu mapambano ambayo ni tatanishi. Jambo lile la sita, unayatambuaje mapambano yaliyotatanishi? Ni mapambano yale ambayo yalipambana na wazazi wako, na mapambano hayo yako juu yako, nayo yamekusudia kupambana na wewe na vyote ulivyo navyo, ikiwa ni pamoja na watoto wako. Babu alipambana na hayo hayo, baba alipambana na hayo hayo, na wewe unapambana na hayo hayo, watoto wako nao wanapambana na hayo hayo.
Yale yote waliokuwa nayo walipoteza, na sasa yale yote ulionayo wewe inaonekana kuna mkono unaokunyang'anya. Ni mapambano tatanishi ambayo yanamaanisha kama alivyokuwa baba lazima na mwana aishie vivyo hivyo, kama alivyoishia kuwa mama lazima na binti aishie vivyo hivyo. Kuna mambo ambayo waweza kufungamanishwa nayo na kuna mambo ambayo tunaweza kuyaomba kwamba haya yalikuwako kwa waliotutangulia, nayo yasituepuke. Yote ya Roho wa Mungu, yote ya tabia njema, yote ya hekima na heshima, yote ya amani na afya njema, yote yaliyo ya maisha marefu. Kando ya hapo, yote yaliyo mapambano ambayo wao wenyewe wamelia wakisema, E Bwana, nakusihi watoto wangu wasikutane na haya. Yale tunayoyaomba, E Bwana, jibu maombi yao, ukatutendee sawasawa na yale waliokusihi kututendea. Hivi ndivyo ninavyofungamanisha imani yangu na imani yako, kwamba yale yote mabaya, yale yote ya fedheha, yale yote ya kuugua na udhaifu, yale yote ya kushindwa, yale yote ya mkwamo, yale yote ya miaka iliyoendelea sana ikiwa na mikono mitupu, yaliyowatangulia, yaliyoenda na waliokutangulia, hayo yaondolewe katika maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo, yaondolewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la saba katika siku hii leo ni pale ambapo unayaona mema, lakini mema haya huwezi kuyapokea. Hayo ni makabiliano yaliyotata. Wako watu si haba, namaanisha ni watu walio wengi, wana maono yaliyo sahihi, wana mtazamo ulio sahihi, wanaona safari ya maisha yao vile inavyoenda, wanaona kesho yao jinsi ilivyo angavu, lakini miaka inakatika na hawaoni mema yale yakiwa yamedhihirishwa. Mpaka sasa wamekuwa wakiona ndoa zile na ndoa zile hazipo, wamekuwa wakiona miradi ile na miradi ile haipo, wamekuwa wakiona uzao ule na uzao ule haupo, wamekuwa wakiona shuhuda, wamekuwa wakiona certificate zile ambazo wametamani kuziandama, nazo haziko mikononi mwao. Ni jambo jingine tofauti kuwa mtu ambaye anaishi akiwa hopelessly, hana matumaini yoyote, na mtu ambaye ana matumaini kwa sababu anayaona mema, na mara nyingine una invest ili hayo mema yaje. Umeona mema yale katika shamba lile, liwe la mboga mboga, liwe la viungo, liwe la mpunga, liwe la kulima mahindi, na umewekeza, lakini wekeza yako yote unarejea ukiwa mikono mitupu. Mema uliyaona, lakini mema hayo hukuruhusiwa kuyapokea. Mapambano haya ambayo ni tata huwa yanadhihirika kwa sura gani? Jambo la kwanza ni pale ambapo kuna kuwako na hali ya kufungiwa malango na hali ambayo maisha yako yanaporomoka bila ya rehema yoyote, yanaporomoka bila ya rehema yoyote. Na hapa namaanisha it's a merciless demotion. Maisha ya mtu anayeporomoka bila rehema ni kama mtu ambaye kama kuna mkono wa mwanadamu ambao unamporomosha, si basi alivyoporomoka amefika hapo, ingekuwa imetosha. Lakini mtu huyu ameendelea kuporomoka na akakwama, akawa kama mtu ambaye hana njia yoyote ya kutoka ili aende kona nyingine yoyote. Ni maisha ya mtu yanayoporomoka bila ya rehema yoyote. Jioni hii leo, Bwana na awe mwinua wa kichwa chako, akuinue, akuinue wewe na yote ulionayo, akuinue, akuinue wewe na yale yote yanayokuzunguka, akuinue. Jambo la pili, vita au mapambano haya yanadhihirikaje hasa? Ni pale ambapo maisha ya watu huwa yanainuliwa sana, yakafika mahala pa kutamaniwa, na kisha yakaporomoka mpaka yakawa sifuri. Watu hawa wanabaki wakiwa na ushuhuda ya kwamba alikuwa mtu zamani, alikuwa mtu aliye bora zamani, alikuwa na nyumba bora zamani, alikuwa na madaraka zamani, alikuwa na pesa zamani, alikuwa na ndoa zamani, alikuwa na watoto zamani. Kwa hivyo kwake yeye mtu huyu mambo yote mazuri mazuri yamebaki kuwa mambo ya zamani, na sasa hana chochote cha kuona fahari kwa leo, na hana chochote ambacho anaamini kwamba kesho inaweza kuwa bora kama alivyokuwa zamani. Wewe unapambana pambano lililotata. Hivi ndivyo unavyoweza kukutana na watu wenye misemo kama kila kukicha aheri ya jana. Na hapo ndipo unapoweza kukutana na watu ambao siku zote wanajivunia uamsho wa miaka iliyopita, kwamba miaka ile ya 80, 82 tulimuona Mungu vya ajabu. Miaka ile ya 76, 78 mkono wa Bwana ulitembea katika uamsho ule. Watu hawa siku zote wanalilia wakiombolezea siku zilizotoweka, nao hawana kumbukumbu ya chochote kama leo hii inaweza kukumbukwa kesho, kwa kuwa leo imekuwa ni maisha ya mtu aliyeporomoka, hana ushuhuda tena. Nami hiki ndicho kilio changu siku zote. Mungu ambaye yeye aliye jana ndivyo alivyo leo na ndivyo atakavyokuwa hata milele yote, yeye hana upendeleo wala kwake yeye hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Yale aliyoyatenda katika nyakati za Daudi ndivyo alivyotenda zaidi katika siku za Petro na Paulo mtume. Ndiye aliye yeye yule jana, leo na hata milele. Atayatenda zaidi sana sasa katika nyakati za kanisa linalotazamiwa kukutana na Yesu Kristo mawinguni kuliko nyakati nyingine zozote zilizowahi kupita. Amini na kwa imani yako upokee sawasawa na imani yako ilivyo. Bwana anayekupa kuinuka, yeye awe ndiye atakayekuthibitisha katika kuinuliwa kwako, nawe kamwe usione kutengwa na mema aliyokupatia tena, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mapambano yaliyotata yanadhihirikaje? Yanadhihirika kwa kuwako kwa vifo vya ghafla na vifo tata kwa wale wote ambao tunawaita watu ambao ndio nyota ing'aayo katika familia, watoto wale ambao ndio the stars of the family, watu wale ambao ndio waletao mkate, watu wale ambao ndio wanasomesha watu wa familia yote, wanawainua wote, wamewafanyia mpango wote ili waende taifa lile na lile, ili waweze kupata nafasi ya kazi mahala pale na pale. Kukiwa na tatizo lolote lililo kubwa katika familia yote, yeye ndiye ambaye watu wote wanajua kwamba wamwambie, anayo majawabu. Taa yake inapozima kwa ghafla, jua kwamba familia hiyo inapambana pambano lililotata. Na hapa ndipo mahala ambapo Watu wanapolia vilio kwa kuzimwa kwa taa hii, huwa hawalii kwa sababu ya kumsikitikia aliyeenda, huwa wanajililia wenyewe. Wanalia huku wakinena kwa wengine wao, nani sasa atakayenisomesha tena? Nani sasa atakayesomesha watoto wangu? Nani sasa atakayenisaidia? Nani sasa atakayekuwa jawabu letu tukiumwa? Nani sasa tena ambaye atatushika mkono kama alivyotushika mkono huyu? Ni taa ya mtu ambaye ndiyo nyota ing'aayo imezimwa, na inapokuwa imezimwa, maisha ya wengi yanaathirika, maisha ya wengi yanapotea, maisha ya wengi yanabaki na machozi. Yeye aliye mtetezi wa Israeli halali hasinzii, nawe ndiye Mungu atakayeingilia kati, aifanye nuru yako kuangaza kwa mng'aro ule wa utukufu, kama mng'aro wa jua linaloongezeka kutoka alfajiri hata liende mchana mkamilifu, na kamwe jua lako lisizame wakati wa mchana mkamilifu, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, ni kwa jinsi gani mapambano haya hudhihirika? Ni pale ambapo kuna kuwako na maisha ya mtu anaishi maisha ya michanganyo. Maisha ya michanganyo, yani a compromising kind of life, maisha yanayojichanganya changanya. Mtu huyu haeleweki, ni wa Yesu au ni wa Shetani, ni wa madhabahu ya Mungu au wa madhabahu za waganga, haeleweki. Leo hii ni mtakatifu, kesho amezama katika njia za watenda dhambi wakubwa. Ni aina ya mtu ambaye haelewi msimamo wake. Saa hii anatamani kuanza mfungo wa siku 21. Akifika siku ya 5 ya 6 ameghairi, anajipangia sababu tele, anaachana na mfungo huo. Ana mengi ya kunung'unikia, ana mengi ya kuyalilia, lakini haelewi kwa nini maisha yake hayawezi kujipambanua yakaeleweka kwamba yeye ni moto au ni baridi. Anachagua kuwa vuguvugu. Mtu huyu udunia kidogo ni sawa na nyumbani mwa Mungu kidogo ni sawa. Ni aina ya mtu ambaye yeye mwenyewe huwa hana lililo lake. Michanganyo inamzingira. Saa hii anaweza kulala katika nyumba ya yoyote, anaweza kupandia kitanda chochote, anaweza kula mlo wowote, naye hana kupambanua kwamba anaambatana na nani na nani anapaswa kutengwa na yeye. Hayo ni maisha ya michanganyo. Ukiisha kutambua ya kwamba unataka kwenda wapi, kuna msemo tunasema katika huduma kwamba maono huwa yanawaunganisha watu na maono huwa yanawatenga watu. Kuna watu hawawezi kwenda kule unakoenda. Watu hao utengwe nao, uachane nao. Kuna watu ambao hawawezi kunena unaoyanena, hawawezi kuitikia wimbo unaoimba, hawana usemi unaousema. Watu hao kule uendako wao hawaendi. Mungu unayemwabudu wao hawamwabudu. Yale unayotamani kuyatimiza na kuyakamilisha wao hawana haja ya hayo. Na kwa jinsi hiyo, mnawezaje kwenda katika njia moja msipopatana? Ya kupasa kutambua kwamba kuna mambo ambayo ni lazima uweke msimamo ulio wazi, na kamwe kwako kusiwako na michanganyo. Tano, ni pale ambapo kuna kuwako na maisha ya mbingu zilizofungwa. Mpendwa, kukiwako na mbingu zilizofungwa, maisha yako yamebaki mahala pa mtu ambaye hana hakika ya kesho yake inakuwa ni kesho ya namna gani. Tazama, maandiko yananena wazi. Kwa wale ambao ni wasomi wa maandiko tunaelewa kati ya kitabu cha Malaki, kitabu cha mwisho cha Agano la Kale, na kitabu cha Mathayo, kitabu cha kwanza cha Agano Jipya, kuna nyakati zinazoitwa nyakati za giza hapo. Na hicho kipindi cha nyakati za giza, Mungu hakunena na watu kwa unabii, Mungu hakunena na watu kwa ndoto, Mungu hakujihusisha na watu wowote. Na kwa sura hiyo, mpaka wakati anapokuja Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anapokuja anene, alikuwa ndio nabii wa kwanza kwa kipindi kisichopungua miaka 400 kati ya kitabu cha Malaki na kitabu cha Injili ya Mathayo. Na Yesu anakuja kwa Yohana Mbatizaji ili abatizwe na yeye. Na maandiko yananena alipotoka katika maji, mbingu zikafunguka kwa ajili yake, na sauti ikasikika ikinena, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mpendwa, kuna maisha ya watu ambayo mbingu zimefungwa. Yesu hangeweza kuanza huduma yake yoyote katika hali ya kuwa mbingu zimefungwa. Kwa hivyo jambo la kwanza, mbingu zilipofunguliwa, alikuwa ni Roho wa Mungu aliyemwongoza Yesu kwenda nyikani kwa mfungo wa siku 40, naye akarejea akiwa amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Akatangaza ya kwamba Roho amenipaka mafuta ili niwafungue waliofungwa, nifungue macho ya vipofu, niwaweke huru waliosetwa na yule mwovu, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haya yote yaliwezekana kwa sababu mbingu zilikuwa wazi. Mbingu inapokuwa imefungwa, maombi yako hayaendi popote, unaomba unajiambia mwenyewe. Mbingu inapokuwa imefungwa, maandiko yanasema mkienenda kwa kuniasi, mbingu itakuwa shaba na nchi itakuwa chuma. Maana yake ni kwamba maisha yako yanapigwa na ukame, yanakataa kukupa mvua. Maisha yako yanakuwa ni maisha ya mtu ambaye hawezi kupanda chochote kikamea. Ni maisha ya mbingu zilizofungwa. Mbingu zikiwa zimefungwa, hauoni maono yoyote. Mbingu zikiwa zimefungwa, hupokei majawabu yoyote ya kimuujiza. Mbingu huwa zinakuwa zimefungwa. Unatambuaje mapambano haya tata yanadhihirikaje? Jambo la sita ni pale ambapo maisha yako yanakosa msaada na wasaidizi. Kukosa msaada na wasaidizi wa hatima yako. Mara kadha wa kadha utanisikia nimenena hii, nami nina hakika kabisa ya kwamba sijanena kupita kiasi, ya kwamba ili mwanadamu yoyote aweze kutimiza hatima yake katika hatima ya yoyote anayoyabeba, mwanadamu huyu anahitaji wasaidizi. Msaidizi huyu anaweza kuwa mke, msaidizi huyu anaweza kuwa mume, msaidizi huyu anaweza kuwa dereva, msaidizi huyu anaweza kuwa msaidizi wa nyumbani, msaidizi huyu anaweza kuwa bosi ofisini, msaidizi huyu anaweza kuwa hata ni mteja anayenunua bidhaa zako. Msaidizi huyu anaweza kuwa ni mtu ambaye anakufungulia mlango mmoja, ambaye kwa mlango huo unafunguka, maisha yako yote yanapewa pumziko. Hata Yesu alimuhitaji Yohana Mbatizaji, Musa alimuhitaji Haruni, Mariamu aliyemzaa Yesu alimuhitaji Elizabeth kuondolewa utata wa ujauzito ambao ni Roho Mtakatifu ndiyo chanzo cha ujauzito huo. Hata watu wenye nguvu kama Ibrahim, baba wa imani, alienda kwa Melkizedek na Melkizedek akatamka baraka juu yake. Unahitaji msaada na unahitaji wasaidizi. Ili uzaliwe ulihitaji wanadamu wakuzae. Ili uendelee kukua ulihitaji wanadamu wakukuze. Ili ujue kusoma ulihitaji wanadamu wakufundishe. Utawahitaji wanadamu hao mpaka siku unapoondoka hapa duniani. Ni wanadamu watakao kubeba, wakupeleke, wakakuzike.
Ni maisha ya mtu ambaye haelewi anachokisema, yeye anayedhani hahitaji msaada wa awaye yote. Jambo la muhimu hapa, upewe wasaidizi walio sahihi, kwani wasaidizi wengine ni wajumbe wa shetani waliokusudiwa na mwovu kupanda madhara katika maisha yako, na maisha yako yakisaidiwa na wasaidizi wa kipepo, wewe utabaki ukiwa mdeni wa deni isiyolipika ya yule mwovu shetani. Na jambo la mwisho, inadhihirikaje? Jambo la saba, inadhihirikaje kuwa mapambano tata ndiyo mapambano yako? Kuna kuwako na roho ambayo mara kadha nimeipa ujumbe wake tofauti, the vagabond spirit, roho ya mtu mtumwa, mkimbizi, asiye na makao duniani. Hii ni roho ya laana iliyokuwa juu ya Kaini mara alipokuwa amemuua ndugu yake Habili. Na kwa kule kumuua ndugu yake Habili, Mungu akamwambia, akamlaani Kaini akisema, utakuwa mtumwa na mkimbizi, na ardhi haitakuzalia kitu chochote. Leo hii tunavyoongea, hakuna mwanadamu aliye hai wa uzao wa Kaini. Ingawa Kaini alijua ya kwamba kilichomtokea maisha yake yote alikuwa akiwa mkulima. Ukisoma vizazi 7 vya Kaini baada ya hapo, hakuwa anajishughulisha na kazi ya kuilima nchi tena. Kaini, watoto wake ndio waliokuwa wa kwanza kuanza kukaa na mifugo ya kufugwa nyumbani. Watoto wa Kaini ndio waliokuwa wafugaji wa kwanza. Unaona kwa wafugaji kulivyo, wao maisha ya kuhamahama tangu vizazi hadi vizazi, maisha yao yamekuwa hivyo. Tazama, watoto wa Kaini ndio walikuwa watu wa kwanza kwa entertainment, walikuwa watu waliogundua vyombo vya muziki. Ni wana wa Kaini waliogundua silaha za vita za kwanza, waliotengeneza nyenzo za chuma, za mikuki na ngao na vitu vinavyohusisha zana zote kama visu na vitu vya namna ile. Walikuwa ni wana wa Kaini walioanza kujenga nyumba na kukaa ndani yake. Kwa hivyo utaanza kutambua kwamba Kaini alipojua laana inayomkabili, alijua jinsi atakavyoishi na kuikabili laana hiyo. Lakini mwisho yote, roho ya kuwa mtumwa na mkimbizi huwa inafanya kizazi cha watu hao wanafutika na wanaisha kabisa, mpaka yule wa mwisho aliyemjukuu wa mwisho akienda kaburini haachi uzao wowote, na kizazi cha watu hao huwa kimetoweka vivyo. Unafanya nini kuondoka katika mapambano haya? Jambo la kwanza, lazima uwe umeokolewa na wokovu wako ufungamanishwe na ukombozi wako. Mungu hawezi kuitwaa vita yako kama wewe sio wa Mungu. Ni wokovu unaoleta ukombozi, na ukombozi ambao Mungu anautenda katika maisha yako. Mungu mwenyewe anakutazamia. Pointi ya pili, uishi maisha matakatifu. Maisha yoyote ya michanganyo ya udunia, dhambi, ulimwengu ule wa kishetani na mambo yake, utatatanisha zaidi maisha yako, na maisha yako hayawezi kuwa na ushwari wowote. Na jambo la mwisho, fanya maamuzi ya kubeba mzigo wa Mungu moyoni mwako. Mtumikie Mungu. Ishi maisha ya kutenda yale yatakayompendeza Mungu. Hapa hatumaanishi tu kuishi maisha ya utakatifu, lakini kama Mungu anataka uwe baraka katika ufalme wake, wewe mwenyewe peke yako una uwezo wa kujenga kanisa lile kijijini, lijenge. Utakuwa umefanya, umejenga, umemtumikia Mungu. Unao uwezo wa kuweka msingi wa nyumba ya Mungu. Weka msingi huo wa nyumba ya Mungu. Madhabahu hiyo itakuwa kwa ajili yako na kwa ajili ya uzao wako. Unao uwezo wa kununua vyombo vile vya muziki kwa ajili ya ibada, tenda hayo. Unao uwezo wa kununua kamera zile kwa ajili ya media, tenda hayo. Unao uwezo wa kwenda kufagia nyumbani mwa Mungu, Kukata majani, kufyeka majani na kupalilia michongoma ikae vizuri. Tenda yale yaliyo ya Mungu. Mbingu zinashurutishwa kuwahudumia wale wanaojihusisha na yale yaliyo ya Mungu, na mbingu huwa hazijihusishi na watu ambao wanajipenda wenyewe wakaepuka yaliyo ya Mungu. Na ikiwa wewe hujaokolewa bado, hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee kumpa Bwana Yesu maisha yako, kwa kuwa yeye ana msingi mmoja tu, anawajua walio wake, naye kamwe hata wahesabia walio waovu kuwa hawana hatia. Ikiwa uko tayari, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na uombe nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Unifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mmoja kwamba mkono wa Bwana ukatwae mapambano yako, naye akupiganie na kuamuru ushwari katika maisha yako. Ndivyo utakavyokuwa tayari kupokea pia, na shuhuda zako zikamtukuze yeye. Mji wa Bwana, tuko Mbezi kwa Msuguri, barabara ya Morogoro, kona yoyote, ikiwa unatokea Kibaha, Mlandizi, Chalinze, mara unapopita Mbezi mwisho kibanda cha mkaa, utafika kwa Msuguri. Na ikiwa unatokea mjini Ubungo, ukipita Suka, kituo cha Temboni kikipita, kinachofuata ni kwa Msuguri. Kwa ushauri, maelekezo, maombezi, tupigie au tutumie ujumbe kwa namba zifuatazo: 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom namba 0757 789 883 ni 0757 789 883. Airtel 0686 05 8434. Hii ni 0686 05 8434. Tupigie, tutakuhudumia. Tutumie ujumbe, tutakujibu vivyo hivyo kwa hakika, na baraka ya Mungu kamwe isiyaepuke maisha yako. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi tuliyo tayari kuomba jioni hii, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Jehova uliye Bwana na Mungu, neno lako limewajilia kama lilivyomjilia Israeli, nalo likawafikia nyumba yote ya Yakobo. Wako wale ambao maisha yao yana mafungamano ya moja kwa moja na mambo haya wanaoyasikia, na wewe ndiwe kimbilio lao la kweli, na wewe ndiwe Mungu wa nguvu zao. Wengine wote hawawezi, hawangeweza kupata majawabu kwa wale waliowategemea, kwa waganga wao na matabibu wametatanika, wenye nguvu na wenye hekima watoao mashauri ya kutegemewa kwa wanadamu wametatanika. Baba yangu na Mungu wangu, aondolewe yeye azuiliaye ya utukufu, aondolewe. Aondolewe yeye ambaye amekataa kukata tamaa, akiwaandama kutwa kucha. Kuandama huko kukomeshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Hii na iwe siku itakayogeuza maisha yake.
Aondolewe mahala pa tabia zinazomtenga na mema ya maisha yake, aondolewe. Aondolewe na mahala pa mapambano ya vita zile zilizopambaniwa na wale waliomtangulia, nazo zinamwandama yeye, zinanyang'anya mema yake, atengwe nazo katika jina la Yesu Kristo. Mwamba ulio imara, kwako wewe kuna kuwawezesha wote, kwako wewe kuna kuwainua wote. Ainuliwe yeye na nyumba yake, naye asione kuporomoshwa tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiwe mfalme uliye mwema, Mungu uishie milele. Acha kila mmoja wao, kila mwanafamilia, kila aliye katika jamii, yeye ambaye amekuwa ndiye nyota katika familia hii, na awe ndiye nyota isiyoweza kuzimwa, isiyofunikwa na wingu lolote la giza, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, naamuru iwe shwari kuu juu yao, shwari kuu isiyoweza kuondolewa, shwari kuu isiyo na kutatanika kokote. Wape e Bwana kufunuliwa siri ya kila aina ya fumbo la mapambano tatanishi juu yao, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asante Mungu uishie milele, maana haya ndivyo yalivyotendeka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Litukuzwe na kuhimidiwa mno jina la Bwana. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anawaondoa wote walio katika mapambano yaliyotata. Siku hii ya 16 ya mwezi huu wa sita, natarajia siku ya kesho kutwa Jumapili kukutana nawe uso kwa uso, kukutana nawe katika nyua za mji wa Bwana. Na Mungu ambaye mimi ni wake nami namtumikia daima, awe ndiye Mungu atakaye kuwezesha, kukupigania na kukutetea na kuhimiza kikombe chote kilichojawa na kufurika cha mema na shuhuda zako siku zote za maisha yako. Naam, ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Hadi juma lijalo, majira na wakati kama huu, kupitia nguvu katika neno, wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.